Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji popote pale ulipo, alhamdulillah, leo ni siku ya ziara. Leo ni siku ya ziara, ziara ya kuwapeleka mahujaji katika maeneo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita katika mapito yake magumu katika kuhakikisha Uislamu unasimama. Alipita katika mapito hayo kuhakikisha anatekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na hapa ni wapi? Na hapa Mtume alifanya nini? Na hiki kilima kina maana gani ambacho tutakiona? Basi Sheikh Juma Ikusi ndiye ambaye atakuwa na wajibu wa kutuelekeza yale ambayo yamejiri katika eneo hili. Mimi ni Hamis Tembo ambaye katika ziara hii nitakuwa nakuletea mapito ambayo yanatupa nafasi ya kuweza kujua ni namna gani ziara hii itakuwa ina maana kubwa kwetu. Basi punde hapa nitamwachia nafasi Sheikh Juma Ikusi baada ya mahujaji kukusanyika. Tunaye Sheikh Haruna Kapama maarufu Lipumba akituongoza vile vile katika ziara hii ambayo tutayajua mengi kuhusiana na kilima hiki ambacho kiko mbele yetu. Hivyo mtazamaji, ni wakati wako mzuri na wewe kushuhudia, ambaye hukubahatika kufika katika mji huu, lakini nawe ushuhudie japo kwa kusikia na kuona yale ambayo yamejiri katika eneo hili. Naam, hivyo punde Sheikh Juma Ikusi atatueleza eneo hili ni eneo gani na kilima kile Mtume alipanda pale kufanya nini. Hivyo basi kumradhi, tunaweza sasa kuanza kusikiliza maelekezo kutoka kwa Sheikh Juma Ikusi.
Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila kupoteza muda, kwa sababu tuko nyuma ya wakati na jua ni kali. Mlima huu ni maarufu kwa jina la Jabal Thawr. Jabal Thawr. Kuna takriban mita zaidi ya 700 kutoka usawa wa bahari, 760 takriban kutoka usawa, 758 kutoka usawa wa bahari. Eneo hili juu yake kuna pango dogo. Pango kwa lugha ya Kiarabu linaitwa ghar. Kwa hivyo Ghar Thawr ni mahali ambapo alijificha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Alipoanza mwanzo kuufikisha ujumbe katika mji wa Maka, ilikuwa ni vigumu kukubaliana watu wa Maka na ule ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu, mpaka ilifikia hatua walipokuja watu kutoka Madina wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo la Mina, wa bidhabti ni katika eneo la Jamaratul Aqaba, kule tulikotupa vijiwe siku ya kwanza ambayo siku ya Idi, maeneo yale walikuja watu kutoka Madina wakakubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika masahaba hawa, kwamba pamoja na kwamba watu wa Maka hawajaridhishwa na wewe na ujumbe uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuko tayari kukupokea Madina. Mkutano huo ulifanyika usiku, wakakubaliana juu ya mambo hayo. Kwa hivyo kilichobakia ikawa sasa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Njia aliyoipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madina iko huku, akaamua kupita njia hii ya kuja kusini, maana huku kusini elekea njia ya Arafat kule kwenda Yaman. Akaja njia kusini akiwa na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wakapanda hapa. Walipanda hapa, walikaa muda wa siku tatu katika eneo hili. Nasikia mara kwa mara mnasoma kwenye madrasa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwenye pango, njiwa akataga mayai, buibui akaweka utando. Ilikuwa ni katika eneo hili.
Walimfuata Makuraishi wale, walifika mpaka chini ya lile pango, kwenye ule mlango wa lile pango, muda wa kuwa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani na Abubakar kadhalika yuko ndani. Abubakar amejaribu kusafisha mazingira lile pango, akazibaziba matundu mpaka likabakia tundu moja, akaziba kwa mguu wake, hatimaye akang'atwa, aidha ni nge au mdudu mwingine. Natumai kisa hiki mnakifahamu vizuri. Muda huo huo ikawa kijana wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anakwenda Maka mjini kutafuta habari watu wa Maka wanazungumza nini, kwa sababu tayari palikwisha tolewa ofa kwamba atakayeonyesha mtume yuko wapi na amepita wapi atapewa ngamia 100. Sikwambii thamani ya ngamia 100 wakati ule, kwa sasa hivi tu tunaweza tukasema ni milioni 2.5. Kwa hivyo kuna milioni mbili na milioni 250. Wakati watu wa sasa hivi ukimpa shilingi 500,000 tu anakuua. Milioni 250. Lakini hilo halikuwezekana. Akaketi hapa mtume muda wa siku tatu, na muda huo huo pia dada yake na Aisha radhiallahu anha ambaye ni Asma akawa anakuja na chakula kutoka Maka mjini, anakuja kukipandisha hapa ili baba yake ale pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa pia utaona kwamba mwanamke kadhalika alikuwa ana nguvu kiasi gani kuitumia nguvu yake na juhudi yake kwa ajili ya kuifikisha dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo likakaa na likadumu kwa muda wa siku tatu. Baada ya hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza utaratibu wa msafara akiwa na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wakielekea njia ya kusini, njia ambayo inaelekea Yaman. Wakaanza msafara wao mdogo mdogo mpaka wakafika katika mji wa Madina, na walipofika katika mji wa Madina walifikia katika eneo maarufu ambalo hivi sasa kumejengwa Masjidi Quba. Na Masjidi Quba tutaenda kuifanyia ziara tutakapofika katika mji wa Madina. Kumbuka tu kwamba wametoka hapa msafara wao mdogo mdogo, na kuna matukio kadha wa kadha ambayo yalipita huko njiani. Kwa sababu ya muda tutazungumza kwa wakati mwingine tukifika katika mji wa Madina. Lakini walipofika katika mji wa Madina, kituo chao cha mwanzo kilikuwa ni katika eneo la Quba, ambapo inshallah tukifika Madina tutakwenda kufanya ziara pia katika msikiti huo, Allah akitujalia inshallah. Baada ya kuyasema haya, naomba turudi kwenye mabasi ili tuendelee na msafara.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.